Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana, leo mimi bwana naongea na rais wangu mpendwa. Rais Mwinyi, popote pale ulipo, rais wangu mpendwa kabisa, Mheshimiwa Dr. Mwinyi, umefanya mambo mingi sana. Yaani umeupiga mwingi sana. Masoko ya kila aina tumeyaona. Miradi kila aina tumeiona, mahospitali, kila kitu. Na sasa hivi kuna bandari ya Mpiga Duru, sio ya Mpiga Duru inakuja, lakini kuna kisiwa cha utalii na miradi tofauti. Sasa mimi nilikuwa naomba kwa heshima kubwa kabisa rais wangu, umeme. Tunahitaji umeme wetu. Yaani tunahitaji umeme wetu, na hili kabla hujaondoka rais, hili liweke sawa. Angalau hata umeme wa mafeni tuwe nao, umeme wa system yote tuwe nao. Hata kama tutakuwa tuna umeme kutoka TANESCO, lakini na hapa tukopo na umeme wetu wa kuzalisha. Kitokezea ikhtilafu yoyote, tunapandisha mzigo wa emergency. Kwa naamini rais wangu utakuwa umenisikia, rais wangu mpendwa, umenisikia na hili utalifanyia kazi. Umefanya mambo makubwa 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 sana. Watu wakanashangaa, wakaanza kuita Mwinyi mabati, Mwinyi nini. Mabati alivyotoka watoto wamekaa kimya. Kwanza uwanja wa Amani, mtizama uwanja wa Amani. Umetufanyia pale Itihadi ya Maana, uwanja mkubwa sana. Sasa na hili mheshimiwa bwana, hebu litizame. Kwa sababu hiyo miradi yote kama leo umeme hakuna, hiyo miradi itaenda vipi? Hebu tufanye maarifa hili. Hushindwi hili, naamini kwa uwezo wa Mungu hili rais hushindwi. Hebu tutafutie umeme wetu. Nikitokezea emergency tutatumia huo huo wa TANESCO, lakini ikitokezea emergency tunasha umeme wetu wa mafeni. Kwa siku mbili tatu tunakula umeme wa mafeni. Inakuwa mambo mchuzi juu. Ama kwa siku mbili tatu nne tunasha umeme wetu wowote utakaowezekana kuuwasha. Sasa hivi ice cream zimeharibika, mambo kibao yameharibika. Unajua umeme ndio kila kitu. Kwa mimi nakutakia kila la heri, Ramadhani Mubarak.